Kariuki, KTN.
Mvutano unaongezeka ndani ya muungano wa Azimio la Umoja na chama cha Jubilee huku mabadiliko ya hivi karibuni ya uongozi yakiibua mabishano na kuwatenganisha baadhi ya wafuasi. Grace Ng'ang'a, mwanahabari wa masuala ya kisiasa, anazamia taarifa za hivi karibuni ndani ya Azimio la Umoja.
Inawezekana, leo ni leo.
Kufufuliwa upya kwa muungano wa Azimio la Umoja kunaonekana kusababisha migongano miongoni mwa vyama vyake, huku ODM ikimkosoa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kufanya maamuzi kama kiongozi wa Jubilee bila kushirikisha wenzake kufuatia kuondolewa kwa Junet Mohamed, mwanachama wa ODM, kutoka nafasi ya katibu mkuu wa Azimio.
Vile ulienda ukakutana na meeting na unataka sasa kuharibu ODM kwa sababu unataka kutoa minority leader wetu Junet, sisi tunaona hapana, hapo si haki. Imefika, we call a National Executive Council meeting na sisi tujitoe kama ODM katika Azimio, tuendelee na mambo ya broad base.
Ripoti zinafichua kuwa baadhi ya wanachama wa muungano walitaka kuondolewa kwake.
This position is further informed by long-standing and unresolved concerns, including, but not limited to, the mismanagement of agents' funds allocated for 2022 general elections.
Ndani ya Jubilee, wandani walielezea runinga KTN kuwa mvutano unaongezeka huku mkutano wa Jumatano ukionekana kuwa na joto kufuatia mabishano yaliyoibuka katika mkutano uliofanyika kwenye hoteli moja kaunti ya Kiambu. KTN imebaini kuwa Kioni hakuridhishwa na uamuzi wa Kenyatta kuleta mabadiliko kwenye muungano wa Azimio, akidai sio sawa. Akizungumza na KTN, msajili wa vyama vya kisiasa John Lorionokou alithibitisha kupokea taarifa za mabadiliko ndani ya Azimio, akisisitiza kuwa taratibu rasmi lazima zifuatwe kabla ya kufanya mabadiliko yoyote, ikiwemo kuwajulisha wanachama walioathirika.
What we did is write a communication saying we have received this documentation, but we then await the response of those that have concerns, which we then write both to the party and to the persons that are concerned in that process.
Lorionokou pia alithibitisha kuwa ofisi yake ilipokea maoni ikiwemo wasiwasi wa kutoridhika kwa baadhi ya wanachama kuhusiana na kuondolewa kwao. Alisema mabadiliko yataanza kutekelezwa baada ya masuala haya kutatuliwa kwa amani ndani ya muungano.
Some of them are saying this was not a completely involved process, and so that again is something that the party has, the coalition has to process, because again the coalition has an agreement on how to handle disputes within the parties that form that coalition. If they resolve amicably, then we go ahead and ratify the changes. If they do not resolve amicably, then they will have to work on that until that is agreed upon by the parties involved.
Macho yote sasa yameelekezwa kwa uongozi wa Azimio kuhusu jinsi migongano itakavyosuluhishwa, baadhi wakihofia kuwa inaweza kuamua mustakabali wa muungano huu kabla ya uchaguzi ujao. Grace Ng'ang'a, KTN.
Tusalie kwenye siasa, tuelekee lakini kule kaunti ya Mombasa ambapo kwa mara nyingine viongozi